Mungu usipomfahamu, sawa? Usipofanyaje? Usipofanyaje? Utateseka sana. Kuna majitu yana hela zako, ila kwa sababu huna neno, huna hela. Naomba maiki chap chap. Kuna majitu yana hela zako na ubadilishe betri, kwa sababu huna neno, na wewe ndio maana huna hela. Huyu binti nitaomba ashuhudie kwa dakika chache tu, sitaweka kwenye video, sawa? Ila naomba ushuhudie. Nataka watu wajengwe zaidi kutokea kwenye shuhuda, sio kwenye kunisikiliza mimi sana, kwa sababu wengi wanakuwa distracted na haya mambo haya hawayaelewi. Yaani ndo first exposed, wamekuwa exposed to them. Njoo elezee ushuhuda wa maisha yako ukiwa peke yako, mambo gani wewe unafanya? Izime, mambo gani wewe unafanya? Yaani vile vitu ambavyo unafanya vinakufanya uwe hivyo ulivyo. Njoo tu kwa dakika chache. Naomba msikilize mtumishi wa Mungu, sawa? Msikilizeni mtumishi wa nani? Msikilizeni mtumishi wa nani? Njoo hapa. Huyu namfahamu kupitia mtandaoni, sawa? Anaitwa Alfonsina. Sawa, anaitwa nani? Anaitwa nani?
Alfonsina.
Clement, eh? Paul. Clement Paul Mwagimba. Sawa. Atatoa ushuhuda ni vitu gani wanafanya, lakini pia kwa sababu ya kuliheshimu neno na kumheshimu Mungu, ni mambo gani yamekuwa akitokea kwake kama surprise. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi naitwa Alfonsina Clement. Mimi ni mwalimu wa neno la Mungu. Nafundishaga tu neno. Vitu ambavyo nimekuwa nikifanya na nimekuwa nikimwona Mungu akinisaidia kupitia hivyo vitu. Mimi napenda kusoma vitabu, napenda kusoma neno la Mungu, lakini pia napenda kuomba. Yaani nikisoma neno ninakuwa napata muda wa kukaa kulitafakari, lakini pia baadaye naomba. Ni vitu ambavyo nimeona vinanipa hatua. Hapa mimi ni mgeni huku, nimekuja nimepata kazi huku, na hii kazi nakumbuka wakati naipata nilikuwa na mikesha yangu binafsi ya maombi. Nilikuwa nakaa mwenyewe kanisani nasoma neno weekend, nakuwa nina mkesha wangu mpaka asubuhi ndo naamka naenda nyumbani. Kwa hiyo ile kusoma neno mara nyingi, mara kwa mara, mifungo ya mara kwa mara, maombi ya mara kwa mara, na ile bidii ya kumtumikia Mungu. Mimi nimesema nafundisha neno la Mungu mitandaoni, kwa hiyo mara nyingi nakuwaga naandika vile vitu ambavyo nimekuwa ninafanya mara nyingi mara nyingi ndio vimekuwa vinaendelea kunipa nguvu zaidi. Kama una huduma ndani, endelea kuichochea. Unapokuwa una huduma, ukiilisha neno la Mungu, ukiilisha maombi, inazidi kupata nguvu. Kama pasta alivyosema kwamba neno lina nguvu. Ile nguvu ambayo iko kwenye neno, ina maana kwamba unapokuwa unaliweka ndani yako, ile nguvu yote ambayo iko kwenye neno inahamia na kufanya kazi kwenye maisha yako. Nakumbuka wakati niliitwa kwenye interview, sikuwa na maombi mengi wala sikusoma sana, ila nilichokifanya nakumbuka nilikuwa na mistari yangu mitatu ambayo nilikiri mwanzo mpaka mwisho wa interview nikatoka. Nakumbuka Biblia inasema kwamba aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliyo katika ulimwengu. Lilikuwa ni andiko langu la kwanza ambao nilikuwa nalikiri ninapoenda kwenye interview mpaka natoka. Andiko langu la pili nilikuwa nakiri kwamba tunaweza mambo yote nitashinda na zaidi ya kushinda. Lakini andiko lingine lile ambalo linasema kwamba kila aliyezaliwa na Mungu anaushinda ulimwengu. Kwa ni maandiko yangu matatu ambayo nilivyoitwa kwenye interview nilikuwa ninayakiri mpaka ninaingia na kutoka. Nilikuwa ninaamini kwamba hii kazi naenda kuipata, sio kwamba nitajibu vizuri au sio kwamba nitakuwa mimi ni bora kuliko wengine. Ila kilichokuwa kinaniaminisha nilikuwa ninalikiri neno. Kwa nilikuwa ninaamini kwamba hichi ambacho Mungu amesema kwenye neno ndio chenyewe. Kwa hata kama atakuja mtu mwenye akili, atakuja mtu wa aina gani, ila mimi nilikuwa nina neno. Kwa nilikuwa nasema kwamba kitakachokwenda kunipa mimi nafasi pale ni neno ambalo nimelitumia, wala sio akili au vyeti vyangu ambavyo nitaviweka mbele yao, lakini neno. Kwa mimi kwa namna hiyo Mungu amekuwa akinivusha vitu vingi kwa sababu nimekuwa nikilitumia neno, nakiri neno, naomba neno. Yaani maombi yangu nikiomba mimi nakuwa ninajua Kuna mahali kuna mstari umesema kitu fulani. Kama unalijua neno, hata maombi yako yanakuwa ni rahisi, kwa sababu Mungu anasema kwamba analiangalia neno ili apate kulitimiza. Kwa hiyo ndani yako kama kuna neno, hata maombi yako yanakuwa marahisi. Kuna wakati unakuwa hauna prayer point au unahisi kwamba unaishiwa maneno ya kuomba. Mtu ambaye amejaa neno hawezi akaishiwa maneno ya kuomba, atakuwa na prayer point za kutosha za kumwambia Mungu. Lakini pia neno pia linakupatia ufahamu wa kuomba. Kuna mahali anasema kwamba tunaomba hatupati kwa sababu tunaomba vibaya. Kama hauna ufahamu wa neno, hata kuomba inaweza ikawa ni changamoto, lakini ukishakuwa umejaa neno, utakuwa unaomba kwa urahisi. Unaweza ukashangaa mtu anaweza akasimama hapa akaomba masaa, hachoki, maneno yanaendelea tu kumiminika, anaomba hakati. Ila wewe umesimama tu dakika mbili umeombaomba hapa hakuna, kwa sababu ndani yako hakuna neno. Kwa hata nguvu ya kuomba pia inakuwa haipo. Ila ukijaza neno, unapokuwa unaomba, ukikumbuka mstari, ukisoma mstari unapata nguvu ya kuendelea kupata maneno zaidi ya kuomba. Kwa uchache ndio hivyo.
Amina. Amina.
Kingine ambacho nimekuwa ninafanya na nimemwona Mungu ni huduma. Labda tu nipende kuwatia moyo, ni kama maybe mpo wachache. Mimi nimetoka kanisa ambalo pia lilikuwa lina watu wachache sana. Nilikuwa ninaimba praise, lakini pia nilikuwa na hudumu. Nimesema mimi ni mwalimu wa neno, kwa hiyo nilikuwa na hudumu Sunday school. Kuna muda inakuwa ni kama changamoto, unaweza kuwa unakaa mbali. Nakumbuka nilikuwa nakaa mbali na asubuhi natakiwa nipande gari, nishuke, nipande bodaboda na nirudi hivyo hivyo. Alafu huo muda nakumbuka nilikuwa nafanya kazi ndogo ambayo ilikuwa inanipa sijui 100,000, yes, ni laki. Sasa nikiunganisha hizo nauli, Alhamisi natakiwa niende mazoezi, Jumamosi natakiwa niende mazoezi, Jumapili natakiwa niende ibada zote mbili kuanzia asubuhi mpaka mchana. Ila nilikuwa nimejitoa kama sadaka. Biblia inasema kwamba tuitoe miili yetu iwe dhabihu. Kwa hiyo nilikuwa naambia Mungu, kama nitaenda kazini nikitoka ila nipate tu hela ya kunisaidia kupata tu nauli za wiki nzima ili nisikose mazoezi. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi, mazoezi kucha ilikuwa inafanyika usiku, ila nilikuwa najitahidi, najitoa, naenda kanisani. Nimemwona Mungu katika kumtumikia even katika mazingira magumu. Unapokuwa unataka kujitoa kwa Mungu, kutumia kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, hautaki kuangalia mazingira ulionayo. Muda mwingine tunakuwa tunashindwa kumtumikia Mungu kwa ufanisi zaidi kwa sababu tunakuwa tunaweka visingizio vingi. Kila mtu akitaka aweke visingizio vyake hataweza kufanya kile ambacho Mungu ameweka ndani. Ukishakuwa una moyo wa kufanya kile ambacho kipo ndani, kuna milango mingine ambayo inafunguka ambayo wewe mwenyewe haukuwa unategemea. Kuna siku ambayo kitu kingine ambacho mimi nimeona kinanivusha ni utoaji. Nakumbuka wakati naenda kwenye mazoezi usiku nilipanda bodaboda, nilipofika kanisani akaa ameniibia. Hiyo siku ndio nimetoka kuchukua hela kazini, ikaibiwa pochi na hela zote. Kwa hiyo nikaa sina hela tena. Nimeenda kanisani, nakumbuka kwenye simu ikawa imebaki kama 50,000 hivi. Ile 50,000 ambayo nilikuwepo nayo ndo ni asubuhi yake sikukaa nayo, niliondoka nikaenda kanisani, nikamwambia Mungu, umesema kwamba hatuishi kwa mkate ila tunaishi kwa kila neno ambalo linatoka kwenye kinywa chako. Kwa hiyo nikamwambia Mungu, nataka nimuonyeshe adui kwamba mimi sikuwa nategemea maisha yangu kuishi, sikuwa nategemea hii fedha. Kwa ile pesa nilichukua kama ilivyo, nikipeleka madhabahuni nikaomba, ndo actually nahisi ndio ambayo imenisaidia nikaweza kupata hii kazi, kwa sababu nilitoa fedha yangu ilikuwa ni ya mwisho. Mchungaji wangu alinikataza kuitoa, ila nilimwambia achukue. Niliibiwa lakini nikamwambia achukue. Akaniambia umetoa hela alafu umeibiwa alafu nakuja kutoa, ni Mungu au ni sauti yako? Nikamwambia sijui, yani sijui kama ni Mungu au ni mimi, lakini nataka kuitoa hii fedha. So nikaitoa pale, nikakaa madhabahuni, nililia hiyo siku, sikuenda hata nyumbani, nikakesha pale, kesho yake ndo nikaenda. Kwa nimeona Mungu kwenye utoaji, nimemwona Mungu kwenye kufanya huduma bila kujihurumia, nimemwona Mungu kwenye kusoma neno na kufanya maombi.
Kwa Yesu. Namba ipo.
Maombi ambayo naweza nikazungumzia hapa ni maombi binafsi. Tunaweza tukatangaziwa hapa maombi kuja kuomba, lakini jitengenezee tabia ya kuwa wewe mwenyewe unaweza kufunga mwenyewe bila kutangaziwa na mtu au bila kuambiwa na mtu, au yani usitegemee maombi ya kanisani hivi. Kuna vitu haviwezi kutokea kwa maombi ya kanisani kama hivi, yanakutaka peke yako binafsi uombe. Danieli alikuwa ni muombaji wa peke yake peke yake sirini.
Ni mara moja tu ndo alienda kuambia rafiki zake wakaombe, wakati ambao ilitokea changamoto, wanataka kuuawa kwa sababu amekosekana mtu wa kutoa tafsiri ya ile ndoto ya mfalme. Ndo pale alienda kuwakusanya ndugu zake wakaomba. Lakini maisha yake mengine yote ya kwake yalikuwa yanaendeshwa na maombi ya kwake binafsi. Biblia inatuambia alikuwa anaomba mara 3 kwa siku.
Amina.
Kwa hiyo at least tenga hata muda, uweze hata kuomba hata lisali moja. Kama huwezi kabisa kabisa, at least lisali moja kwa siku. Utakuwa unaendelea kupandisha viwango vyako taratibu taratibu taratibu. Jijengee uwezo wa kuomba wewe binafsi. Makusanyiko, usitegemee sana maombi ya kusanyiko, kwa sababu sio maombi ya kutegemea sana kwenye zile vita za peke yako peke yako. Unataka kujenga msuli wako binafsi kwenye maombi, na jitahidi kufanya hivyo vitu kwa mwendelezo. Kama una huduma, fanya kwa mwendelezo, unatoa, toa kwa mwendelezo, unasoma neno, soma kwa mwendelezo. Usisome leo kesho umeacha, unasoma kesho kutwa, kesho kutwa umeacha. Uwe na vitu ambavyo unaweza ukavifanya kwa mwendelezo. Mara nyingi kilichokuwa kinampa Daniel ni yale maombi ambayo alikuwa anafanya kwa mwendelezo. Uwe na ratiba za rohoni ambazo zinajulikana, zinaeleweka. Kama unasomaga neno muda fulani, uwe unafanya hivyo. Yaani ukifanya mara kwa mara ndio inakuwaga na matokeo. Lakini ile ya kufanya leo kesho haufanyi, zile hazinaga matokeo. Ni kama ulikuwa umeshaanza kutembea ukafika mahali ukarudi, ina maana kwamba unaanza tena upya.
Amina.
Kwa hiyo kuna bando ya maombi ambayo ilikuwa inahitajika haitafika, ila ukiomba kila siku kila siku, mwisho wa siku itakuwa imefika na kile ambacho ulikuwa unakihitaji kitatokea. Kuna vitu havitatokea kwa maombi ya siku moja. Ndio maana kuna mahali Biblia inatuambia Hana alipata yule mtoto baada ya kudumu kwenye kuomba. Kwa hiyo tunaona kwamba yule mwanamke hakuomba siku moja, alidumu. Ina maana kwamba aliomba leo, kesho akaomba, kesho kutwa akaomba, hakukata tamaa mpaka kile kitu ambacho alikuwa anakitaka kikatokea. So usiwe muombaji wa leo tu ukaacha. Kuna vitu vinataka uombe leo, kesho hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sawa. Una washauri nini wao kwa wao kwenye hayo mambo ambayo umeyazungumza? Najua umetoa kama ushauri, ila unamshauri nini ambaye amekusikiliza katika mambo utoaji, neno, mfungo, kujizabihu mbele za Mungu? Hayo yote uliyozungumza, unawashauri vipi kama washirika wa ABC Global Mwanza? Wewe uko ABC? Ulikuwa ABC?
Hapana.
Lakini kuanzia sasa uko ABC. Sawa? Sema amen.
Amen.
Kuanzia sasa uko wapi? ABC. Washauri sasa wafanye nini na wao wawe kama wewe?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi najua kwamba ABC sio watu wa kawaida. Kwa hiyo yani mimi ndo najua ABC sio watu wa kawaida. Najua ABC ni watu wa maombi, ni watu wa neno, ni watu ambao wameamua kutoishi maisha ya kawaida, ni watu ambao wameamua kutokuwa na ratiba za kawaida. Kwa hiyo kama wewe ni mtu wa ABC, Bishop anasemaga kwamba ABC ni ya watu wakuu. Watu wakuu hawana ratiba za kawaida. Ina maana kwamba kama kuna mtu anafunga labda anategemea afunge Ijumaa, mtu wa ABC mimi nategemea katika wiki anaweza akafunga mara 3 au akafunga hata wiki nzima. Mtu wa ABC kwa vile ambavyo tunaambiwa kwamba ni watu wa neno, sitegemei mpaka labda uambie kwamba usome neno. Kwa hiyo nahisi kwamba ni mtu yani maombi ni maisha yako, neno ni maisha yako. Yaani maombi kwako sio matukio, ni maisha. Neno kwako sio kusoma kwa matukio, ni maisha. Yaani maisha ya neno na maombi, yani ndio maisha. Bwana Yesu asifiwe. So mimi ninachoweza kuwashauri, toa bila kujihurumia kwa Mungu, soma neno kwa mwendelezo, uwe na maombi kwa mwendelezo. Yaani hayo ndio yawe maisha yako. Wewe wa ABC sio kama watu wengine, sio kama madhehebu mengine au wengine ambao nawasikiaga. Kwa hiyo mimi nategemea kwamba nguvu ambayo inatembea kwa Baba, alivyo Baba ndio muwe watoto. Kwa hiyo shauku, yani sio nisemeje, yani uwe na shauku. Kuna muda mwingine Biblia inasema kwamba heri wenye njaa na kiu. Kwa hiyo inategemea pia umbali ambao unaenda, inategemea kiu ulionayo. Mtu ambaye anasimama mbele yako anaweza kaa na nguvu ya Mungu, anaweza kaa na vitu vingi vya kurelease kwako. Lakini wewe kama hauna kiu ya kutosha kupokea vile vitu, unajishangaa unabaki kawaida. Kwa hiyo kitakachokuwa kinaamua pia uende mbali, shauku, kiu, una kiu kiwango gani ndio itakuwa inaamua huyu mtu asogee kwa namna gani. Kwa hiyo tunaweza tukakaa mahali penye nguvu kubwa, tukashangaa labda wanakuja watu wa nje, wanakuja wanapokea, wanaondoka, lakini sisi ambao tunakaa hapa ndani tunazoea nguvu, tunabaki wa kawaida. Usizoee madhabahu, lakini pia tengeneza kiu ambayo haikomi. Ndio maana Daudi anasema kwamba nafsi yake inamuona shauku. Kila mahali amezungumza shauku, shauku, shauku. Kwa ni mtu ambaye Mungu alikuwa anamjaza kwa sababu alikuwa na shauku ambayo haizimiki, ilikuwa ni kiu mwendelezo. Kwa hiyo tuwe na kiu ambayo ni ya mwendelezo. Yaani tamani vile ambavyo unaona bishop, unaona watu wanaoperate wa ABC, Yaani usitamani kuitwa ABC jina alafu hauna manifestation ile ambayo inatokea ABC. Mimi actually sikuwa ABC, lakini watu ambao nilikuwa nawafuatilia sana ni ABC, na watu wengi walikuwa wanajua mimi ni ABC, lakini ukweli sio ABC. Mimi ni mteji, lakini kulingana na vile ambavyo niliona tu hawa watu kuna namna, yani sio watu wa kawaida. Kwa nikawa nawafuatilia sana, nikawa nawafuatilia sana. Kwa kuna namna pale ikatokea watu wakawa nafikiri mimi ni mtu wa ABC, kumbe sio. Kwa sababu tu ya vile vitu ambavyo nilikuwa nachukua. Yaani mimi tu nilikuwa naona, yani mtu anayesimama mbele yako kama unataka kuwa hivyo lazima ujue anafanyaga nini. Lazima ufanyie kazi. Yaani hatutokei hivi tunavyokuwa, tunatokea kwa sababu kuna kitu tulikiona mahali tukatamani kuwa hivyo, tukaenda kutafuta siri, tukafuatilia, tukafanyia kazi. Kwa kama kuna neno unatamani kuwa kama labda baba anayesimama mbele yako, siri ambazo zile ambazo anakuambia mimi nilifika hapa kwa sababu nilifanya 1 2 3. Yaani wewe hayuko hapa kwa ajili ya kukuonyesha njia. Kwa hiyo hicho ambacho unaambiwa ndio unatakiwa na wewe ukifanyie kazi ili uwe hivyo. Ila tukisikia, tukasikia, tukasikia la hatuna ile shauku ya kufanania hivyo, tutakuwa hatuna hatua. Kwa zile siri ambazo zimetengeneza watu wakuu, na wewe kama unatamani kuwa huko, hauna budi kupita pale pale kufanya kazi yale maelekezo na zile kanuni ambazo unapewa ndo zinakufanya uwe vile ambavyo unatakiwa kuwa.
Amina.
Naomba malizie kwa upande huu. Hayo uliyoyasema kuhusu wewe unayaona hapo kwa mchungaji wako? Hayo uliyoyasema wewe, yote uliyozungumza unayaona kwa mchungaji wako?
Yes, nayaona yani ni zaidi ya vile, kwa sababu
Eh?
nasema yani ninavyoyaona ni zaidi ambavyo mimi naweza nikaa ninafanya kwa udogo sana, yani hivyo. Yaani mimi ninavyoyafanya ninafanya kwa udogo sana. Kwa hiyo baba anafanya zaidi ya ninavyofanya mimi. Mimi nachukua kwa generous ambao wako mbele yangu, naona ndo nafanya.
Sawa, naomba mpigie Bwana makofi. Asante sana dada Faustina. Pigie Bwana makofi mengi.
Amina.
Sawa, naomba nikwambie kitu kimoja. Haya nitakayozungumza ndio atakaoleta matokeo kwenye ministry ya kwako au kwenye huduma ya kwako. Sawa? Haya nitakayozungumza, hizi kanuni nitakazokuja kuzizungumza ili zikupe maajabu, yaani uanze kutembea kwenye wonders without what? Numbers. Uanze kutembea kwenye maajabu yasiyo na nini? Na hesabu, kutokea kwenye neno. Ngoja nikupe siri moja. Watu wa Singida nawapenda. Kwa sababu gani? Ni watu wana akili sana. Akili yao ni kutokea Ethiopia. Ethiopia kwenye Biblia unajua ni wapi? Eh? Ni Kushi. Ni watu wazuri sana, very smart. Kuanzia hapa, Pastor Ibrahim Amas ni wapi? Eh? Pastor Ibrahim Amas ni wapi? Singida. Ni mtu wa Singida, sijui Iramba. Kwa hiyo nawapenda mno watu wa Singida, okay. Mmezidiwa na Arusha. Arusha nawapenda zaidi. Sijui kwa nini, nitasema siku nyingine. Sema amen. Haya, sasa nashukuru sana mtumishi wa Mungu, ubarikiwe mno. Nashukuru kwa ushuhuda mzuri. Mimi najua una ujasiri wa kufanya vitu vikubwa, ndio maana nakulazimisha fanya. Sawa? Na nimekuambia mpaka unakwenda kule, yale tuliyozungumza, utafanya makubwa zaidi ya hayo. Sawa? Utafanya makubwa zaidi ya yale ambayo umekwisha kuyafanya. Bwana atakushindia. Haya. Mambo yanayosababisha neno likupe maajabu. Mambo yanayosababisha neno likupe maajabu. Niliwahi kupita mtaa mmoja nikakutana na watu nikawasikia wanasema hivi, una maajabu wewe. Sasa maajabu anajuaga kucheza mpira, si kufanyaje? Hayo sio maajabu. Unasikia shuhuda ametoa ndio akapata kazi. Halafu hiyo hiyo sadaka ilikuwa inazuiliwa. Maana yake anayekuzuilia kumtoa Isaka ndiye anayekuzuilia kupata Isaka, kupata mataifa mawili kutoka kwa nani? Kwa Isaka. Halafu kupata mataifa 12 kutoka kwa nani? Kwa Yakobo. Unaona uzao unavyoongezeka. Anayekuzuia Isaka usimtoe, anataka kuzuia usipate mataifa mangapi? Mawili ndani ya Isaka. Lakini pia anakuzuia usipate mataifa 12 Ndani ya Yakobo. Jambo la kwanza linalofanya neno lilete maajabu ni kulitii na kuliheshimu. Kulitii na kuliheshimu. Naomba nisikie, kulitii na kuliheshimu. Kulitii neno na kuliheshimu. Mtu anayelitii na kuliheshimu neno, mtu anayelitii na kuliheshimu neno, huyu mtu atakuwa na matokeo makubwa sana kwenye maisha yake. Kwa sababu gani? Neno ndio mwongozo halisi wa maisha ya mtu. Naomba tusome haraka haraka, nataka kumalizia. Mithali. Tunasoma kitabu cha Mithali 13:13. Mithali 13:13. Umefika? Mithali 13:13. Biblia inasema hivi, alidharauye neno hujiletea uharibifu. Alidharauye neno hujiletea uharibifu, bali yeye aiogopae amri atapewa thawabu. Si tuliona neno ni sheria? Tuliona neno ni sauti ya mwisho, si ndio? Tuliona neno ni sheria, ni sauti. Kwa hiyo unapolidharau neno unaacha kulitii, haliwezi kukupa matokeo kama hayo ambayo tumeyaona. Nguvu za Mungu, miujiza, ishara, ajabu, haliwezi kukupa. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza. Kumbukumbu la Torati mstari wa 28, sura ya 28 mstari wa kwanza. Anasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizao leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Kwa hiyo wewe unapolitii neno la Mungu linaambatana na baraka. Yaani baraka sio kitu cha kwanza kwenye neno. Cha kwanza ni kulitii, ndipo uone nini? Baraka. Cha kwanza sio baraka kwenye neno. Cha kwanza ni kulitii ili uone baraka. Usipolitii hauwezi kuona baraka. Tuko pamoja? Naomba usisinzie, jikaza, namalizia. Hizi pointi ni za muhimu. Hayo maajabu sintasema, ila nitakuwa nasema kwenye pointi. Kwa mfano, mtu aliyetii hii mithali, aliyeitii Kumbukumbu la Torati, baraka zake ni hizi. Mifugo yake lazima ibarikiwe, wanyama lazima wabarikiwe, ng'ombe lazima wabarikiwe. Yaani ndio iko hivyo. Si naona? Anasema atabarikiwa shambani mpaka watu. Kwa sababu gani? Ametii neno la Mungu. Ulivyotaka kutoa sadaka, ulimsikia Mungu au kumsikia Mungu? Ulimsikia, si ndio? Si ndio Alphonse? Ulimsikia, si ndio? Kwamba toa. Na ulivyomsikia Mungu ukafanyaje? Ukamtii, ukafanyaje? Ukatoa. Na ulivyotoa umepata baraka ya kazi. Hapo ulipowekwa ni pakubwa kuliko uwezo wako, kuliko mwili wako, lakini patakupeleka mbali zaidi. Naelewa vizuri eh? Mtii Mungu. Sasa neno sio hili tu lililoandikwa. Neno ni pamoja na sauti ya nani? Ya Mungu. Si umesikia alivyosema kwenye ile Zaburi 103:20, si ndio? 103, miko namalizia. 103 ngapi? 20. Alisemaje? Aha, alisema hivi, muhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari mtendao neno lake, mkisikiliza sauti ya neno lake. Kwa hiyo neno ni sauti. Unaweza ukasikia nenda ibadani sasa hivi. Unapaswa kuitii ile sauti, uende wapi? Ibadani. Ukisema ulale, waafwa. Mama, usingenitii utajiri, mafanikio yale, usingenitii mimi, lakini usingelitii neno la Mungu nililolisema mimi, mafanikio, utajiri, tusingenyang'anya hao watu. Angalia neno lilivyofanya kazi. Umeona sio tulivyoiendesha? Tumeiendesha kibabe mpaka tumemaliza kazi. Naelewa eh? Mpaka sasa hivi nafurahi. Yaani nilikwambia hata tukiwa tumetoka huko, hili linafuta machozi yako yote. Na hayo machozi yameshafutwa katika jina la Yesu.
Amina.
Unaanza kutembea kwenye lami, sio kwenye mabonde, katika jina la Yesu.
Amina.
Hili ndo neno linafanya kazi namna hiyo. Neno linaitwa neno linaloishi, living word. Linaishi kutekeleza majukumu. Liko hapa duniani kama mtu kiumbe. Likisikia utajiri, nahitaji kuwa tajiri, linakuja linasikiliza, unataka kuwa tajiri ili weje? Ili ni finance ufalme wa Mungu. Alafu neno linakuja linaleta nini? Hela. Unaanza kufinance ufalme wa Mungu. Simple.
Baba, sina biashara, nifanyeje mimi jamani? Sasa hivi niko nyumbani. Neno. Sawa eh? Baba, sasa hivi sijui hata niende wapi. Neno. Sema amen.
Amen.
Naelewa eh? Hapo Sam sasa hivi hawazi kuhusu hela. Pastor Sam hawazi kuhusu hela. Hawazi. Hawazi kuhusu simu. Nishamwambia Jumapili simu yake inafanyaje? Jumapili sio hii hapa, ile ya mwezi wa tatu ya kwanza, Jumapili ya kwanza mwezi wa tatu. Simu yake inafanyaje? Ukitaka maisha rahisi, litii neno la Mungu. Mimi nisingemtii baba yangu, sasa hivi ningekuwa niko mwaka wa 4 wa kazi. Tena mwalimu wa sekondari Mlabani Morogoro. Kwa sababu wazazi wangu wako Morogoro, ningeenda Mlabani. Ila ni mchungaji ABC Global Mwanza. Kwa sababu nilimtii Mungu kupitia sauti ya mtumishi wake na nikafaulu. Ndio maana kuna kipindi alikuwaga ananisifia sana, sijui ameacha sijui nini, ila alikuwa ananisifia sana. Wewe unapendeza kuliko wote, mtu smart. Of course wewe ananisifia mpaka sasa hivi.
Amina.
Unajua usmart umetoka kwenye kutii neno.
Amina.
Mimi sivai jeans na hutaniona nimevaa jeans. Tavaa cadet, tavaa kitambaa. Jeans sivai. Huyo ndo Pastor Deus sasa. Kanuni ya kwanza tumeona kanuni gani? Kulitii na kufanyaje? Na kuliheshimu. Usipoliheshimu, laana kuanzia mstari wa 15 mpaka mstari wa 60 zinakufuata. Unaoa mke wako analala naye wengine. Unafuga mifugo wanakufa wote. Naelewa? Watoto wako wanakuwa watumwa, ndo laana ziko kwenye Kumbukumbu la Torati. Kuanzia huo mstari. Mimi sitaki laana, nataka baraka. Nani mwingine anataka baraka?
Amina.
Sema amen.
Amen.
Baraka kwanza. Laana zibaki kwenye familia huko na maukoo yao. Sisi hatutaki laana. Sema amina.
Amina.
Haya. Kanuni ya pili ya neno. Kanuni ya pili, ya kwanza nimesema kulitii na kuliheshimu. Ya pili ni kulifanyia kazi. Lifanyie kazi. Fanyia kazi neno. Kwa mfano, kuna watu nimeagiza hapa, andaa pesa ya Twitter, andaa pesa ya bango, andaa pesa ya nini, nimeagiza. Alafu watu wanafikiri nilikuwa naongea, hajaleta bango mpaka leo, hajaleta pesa ya Twitter mpaka leo. Nimenunua Twitter zaidi ya ngapi? 3 zinaungua. Huenda ungeenda ukanunua wewe, isingefanyaje? Isingeungua. Ila tafute waje wanikague benki zangu, hela mifuko yangu, wanakutana na 100, 500. Hela zangu najua ziko wapi? Nikioda milioni 10 zinakuja. Baba nataka kuoa, milioni 10 zinafanyaje? Na tusikilizie, sema tusikilizie. Sasa ukianza kusikilizia, muda utapita wa ile mbegu kupandwa. Halafu unakuja nayo sasa kutoa ukiwa umechelewa. Nitafutie ile ya Sauli. Sawa? Nitafutie ile ya Sauli. Ya Kutoka ni Kutoka 20 na ngapi? 26 eh? Hiyo ya Sauli ya Kutoka. Sauli alipewa sadaka na nani? Na Samueli akamwambia nenda katoe. Kilichotokea si akaenda akaharibu. Ni 16, Samueli wa kwanza 15 nafikiri. Samueli wa kwanza 15. Kuanzia mstari wa 20. Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimetii sauti ya Bwana nami nimemletea Agagi mfalme wa Amaleki. Tena nimemwagiza Waamaleki kabisa. Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Alipewa sadaka akatoe, lakini pia akapewa agizo akaue mfalme, akamwacha akawa hai. Alipomwacha akawa hai, Mungu akampiga. Alafu akawa anasema nimekuletea sadaka, angalia. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawa sawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme wala kuhani kwake. Tuko pamoja watu wa Mungu? Tumeelewana vizuri?
Tumeelewana vizuri?
Amina.
Tumeelewana vizuri?
Amina.
Tumeelewana vizuri?
Amina.
Hili neno linakuponya. Yaani ukitoka hapa hata usipoomba. Na nimesikia tukimaliza hapa, kwa sababu tuko kama familia, hakuna mtu anayesafiri. Tunarudi kupumzika baada ya neno. Sawa? Tunarudi kupumzika nyumbani. Tunatosha wote pale. Chazi utalala kwangu, godoro moja tutawapa kina mama. Sawa? Umenielewa mwanangu? You are my son. Unanisikia? Unanisikia vizuri? Unanisikia vizuri?
Amina.
Ufanyie kazi neno lilo. Sauli aliambiwa nenda kaue Agagi, akamwacha. Huyo huyo ndo aliyekuja kufanyaje? Kumtesa baadaye. Na sasa Mungu kwa sababu amempa kazi mwanadamu akashindwa kutimiza, ikabidi ampe kazi nyingine. Yaani kazi anayokupa Mungu ukishindwa kuifanya unampa kazi yeye. Sawa? Yeye unamwambia Baba, mimi siwezi, nakupa wewe ndo naweza. Kwani ulishindwa mwenyewe kufanya? Si unaweza wewe? Mungu amekuamini wewe ili akuvalishe cheo, lakini unakataa cheo. Alikataa cheo cha ufalme akapigwa. Sawa? Angemtii Mungu akaua Agagi, angefaulu. Lakini hakumuua nani? Agagi. Ufalme ukafanyaje? Ukaondolewa. Halafu kule mwanzo alikoseaga hivyo hivyo, alitoa sadaka kabla Samueli hajafanyaje? Hajaja. Yaani jamaa alikuwa alitia, alifanyii kazi neno linaloambiwa, lisauli hilo. Usiibe, linaiba. Usitoe kabla sijaja, linatoa. Halitii. Kilichotokea, Sauli akapigwa chini. Halafu Mungu akasema hivi, Samueli wa kwanza 13:14. Naomba tusome Samueli wa kwanza 13:14. Mungu anapendezwa na moyo. Tuko pamoja eh? Mbinguni no. Yaani mbinguni wawaga tu anaanza ajenda. Hivi ile madhabahu ambayo ina miungu kule Mwanza ishabomoka haijabomoka? Tafuteni mtu akupeleka kule. Ndio mbinguni wanaanza hivyo. Hivi sasa hivi shetani bado anamiliki watu wangapi? Ah, wamebaki milioni 1. Okay, milioni 1. Tafuteni mtu afungue kanisa watu wajae milioni 1. Ndio anachokifanya mbinguni. Hawana ujinga ujinga eti ukuta wanapiga soga. Hamna ujinga kama huo. Mbinguni wanapanga mikakati. Hawapigi soga mbinguni. Wanaongea mipango na nini na mikakati. Kwa mfano, majuzi alishuka mtu kutoka mbinguni ambaye yuko duniani, aliwahi kuishi duniani. Alishuka kama malaika, ameleta ujumbe. Ameleta ujumbe kwa watu hawa watatu, lakini wawili wako pamoja, mmoja yuko eneo tofauti na mwingine yuko eneo tofauti, na wote ashamaliza kupeleka ujumbe na amesharudi. Malaika akija kutoka mbinguni arudi. Aliyekuwepo katika mwili arudi, harudi duniani kukaa na ule mwili. Ule mwili ni wa mbinguni. Anakuja nao, anauazima mahali ambako miili imehifadhiwa ya duniani, anashuka nao. Si alikuwepo duniani, alikuwa mwenyeji, anashuka nao kama ambavyo ilikuwa Musa na nani na Elia wakiwa na Yesu. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo sasa unaona niishie hapo, ngoja nisiendelee. Unaona 14 anasema hivi, lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amejitafutia mtu apendezaye moyo wake, na Bwana ameamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukulishika neno lile Bwana alilokuamuru. Sema wewe hukulishika lile neno Bwana alilofanyaje? Hukulishika maanake hukulitendea kazi. Njoo ibadani, unasema kuna mvua. Mungu hajainyesha hiyo mvua. Kama hajainyesha Mungu hiyo mvua, unapigwa. Mfano Jumapili unapigiwa simu, njoo ibadani, mvua baba. Ah, hii mvua inakuwa imetengenezwa na mchawi. Kwa mfano mvua ya Jumapili iliyopita ilikuwa na maajabu ajabu, ila watu walikuja hivyo hivyo kwenye mvua na miamvuli kanisani wanaingia mpaka mida fulani hivi mvua ikakata. Nikasema wao, sema kutendea kazi neno, sema kufanyia kazi neno.
Kutendea kazi. Fanyia kazi.
Kanuni ya tatu inayofanya neno lifanye maajabu, likupe pesa, likupe utajiri, likupe mafanikio. Sawa. Kanuni ya tatu ni kulitafakari, kulitafakari, kulitafakari. Zaburi 27. Kulitafakari. Zaburi 27. Zaburi 27. Zaburi 27 Mstari wa 4 Biblia inasema hivi, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Na kutafakari hekaluni mwake. Na kutafakari hekaluni.
Mwake.
Anatafakari nini? Neno. Sema neno.
Neno.
Na kutafakari hekaluni, anatafakari neno.
Mwake. Neno.
Zaburi 1:1-3. Neno moja nimelitaka. Okay, sio hiyo. Hiyo nasema hivi, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kuketi barazani pa watu wenye mizaha, bali sheria ya Bwana, okay, akuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo mpendezayo, na sheria yake utafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala majani yake hayatanyauka, na kila litendalo litafanikiwa. Kwa hiyo ukiwa unalitafakari, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama barabarani katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo mpendezayo, huitafakari mchana na nini?
Na usiku.
Huitafakari mchana na Kwa hiyo ukitafakari neno linakupa mafanikio.
Usiku.
Ndio maana mimi, wewe Magdalena, nilikupa neno gani kama unakumbuka siku ile nimekuja nyumbani nikakwambia fungua kitabu fulani?
Mithali.
Mithali ngapi?
Ilikuwa Mithali.
1 mstari wa 13. Mama, ngoja nikupe siri ya watoto wako. Umezaa watoto majinias. Ngoja uone. Huyu ashaanza kupata hasira. Kumbe alikuwa ni shetani ndo anayenichezesha kama kabendera eh? Huyu ashaanza kupata hasira. Na mkono aliowekewa na mtumishi wa Mungu umetransform, umemhamisha kwenye ulimwengu wa roho. Sasa hivi hayupo hapo alipokuwa. Sawa eh? Eh. Huyu ameshaanza kuwa na hasira na shetani. Yaani sasa hivi macho yake yako makini. Likija jambo analifikiria. Anasema nikaibe, hamna, siwezi kuiba. Nikauze siwezi. Sasa hivi nakaa na Bwana. Baba yangu yuko wapi? Anapiga simu, baba, naomba 1 2 3, nafanyaje? Naambia njoo, hamna shida. Hiyo ndo akili.
Amina.
Mama, umezaa watoto majinias. Unamwonaje Mungu? Kwanza yuko wapi Mungu wangu?
Amebaki.
Sisi tunajuana rohoni. Tafakari neno. Unapolitafakari linazalisha kitu ndani yako. Kwa mfano mimi nikiwa natafakari neno, unaona nilikuwa natafakari je? Nilipolala pale chini, nilikuwa natafakari vipi?
Yaani unachukua neno linakuchukua hapa linakupeleka Marekani, unafanya huduma.
Nafanya huduma. Alafu Biblia inasema ulituma neno na kuwatoa na kuwaponya katika maangamizo yao. Kwa mimi neno linanisafirisha. Kama linasafiri, alafu Biblia yani kuna mtu anaitwa neno amepanda farasi, maana yake neno lina usafiri wake linaotumia, unaitwa farasi. Kwa hiyo nikipanda kwenye neno napanda kwenye usafiri unaitwa farasi. Sasa farasi wa mbinguni wanakimbia, tena wanakimbia hewani. Farasi wa mbinguni unajua ni nini kwa hapa duniani? Ndege. Farasi wanakimbia hewani, kuna barabara? Hamna. Ndege ndo farasi za mbinguni. Kwa hiyo mbinguni kuna madege ya kutosha. Ukiona ndege imekuja Tanzania imetoka wapi? Mbinguni. Hata hivyo tukisema tu kwa hali ya kawaida, ndege ni idea ya Mungu aliyompa mtu atengeneze. Kwa hiyo Mungu anatoa kopi kilichopo juu mbinguni. Anakitoa kopi wapi? Duniani. Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Kwa hiyo kulifanyaje? Kulitafakari. Jambo la nne ni kulisoma kwa kumaanisha kuelewa. Kulisoma kwa kumaanisha kulielewa. Ulisome neno mpaka ufanyaje? Ulielewe. Haya, Mathayo 4. Sasa nimekuambia kwenye kusoma neno, kusoma neno ni kulila. Kwa namna nyingine, kusoma neno ni kulila. Sema kula neno. Sema kula neno. Sema kula neno. Shakatabaradea. Meleska nobra handeleka. Shakataba. Rakatabaya. Mimi nikiwa nakula neno ndo huwa naongea hivyo ndani. Nikiwa nasoma neno ndo huwa naongea hivyo ndani. Unanielewa vizuri? Yaani nikiwa nasoma neno ndivyo huwa naongea hivyo ndani. Tunaelewana? Sasa wewe ukiwa unasoma neno, natoa mfano, ukiwa unasoma neno, unakuwa unasikia yule binti mzuri. Mwanangu wenye dhambi akikushawishi usikubali. Yule binti mzuri ana makalio, ana pua ndefu, macho yake analembua. Alafu unasoma neno, mwanangu wenye dhambi akikushawishi usikubali. Unasikia sauti nyingine, jana uliiba, Na yule rafiki yako. Kwa nini? Wewe hujawahi kula neno. Mtu anayekula neno ndani anakuwa anasikia rako kaka keko kapakateketa kopakasakata kapakata ikamashanderikanda peleze nakupatia. Hiyo Mathayo 4 anasema hivi, mtu hataishi kwa mkate tu, bali ataishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani? Maisha yangu ni neno. Nikisafiri Marekani ni neno limenisafirisha. Nikihubiri vizuri ni neno limenifanya nihubiri. Ramaskatoba shakalabade rakaka. Hiyo ni neno. Kwa na unlock. Nitazame. Charles. Charles, hebu mshue. Yuko rohoni. Charles, nitazame. Nitazame. Nilipita na wewe asubuhi nilikuwa na unlock nini? Mitaa. Kesho haya maombi nayasikia hapa. Amen. Naomba nisikie kanisa amen.
Amen.
Anaongea na rafiki yangu, sawa eh? Naongea na rafiki yangu. Hili neno tutaenda kusemesha mitaa, kusemesha maeneo. Kwa mfano kwa habari ya Mwanza na mji wote wa Mwanza, kuna mitaa ambayo imefungwa na wachawi, imefungwa na nguvu za giza. Ukipita mtu wa kawaida unapotea ule mtaa, alafu unakuja kujikuta huko Kiseke. Ila ulikuwa wapi? Si mnasikiaga watu wamepotea? Huwa kuna mitaa ambayo imefungwa mpaka apite mtu wa Mungu aliye na macho ya rohoni. Ukipita wewe unapotea. Hata kama ni mchungaji ukipita unapotea kama huna nguvu za Mungu. Kwa hiyo kuna mahali nilipita hilo eneo, njia imefungwa. Mtu anaweza ukasema ninakwenda hivi, lakini ukajikuta unarudi. Si unaelewa? Kuna miji ambayo unaufika mji, nisikilize vizuri. Unaingia kwenye mji, unaona jua linatokea huku linaenda huku. Wakati mashariki ni huku, magharibi ni ishaye kukutokea. Ishaye kutokea. Hem, njoo hapa ushuhudie kidogo. Njoo. Mimi naongeaga vitu ambavyo ni reality. Hao wanafungaga wakuu wa giza, falme na mamlaka, wanafungaga mitaa na wanafunga njia. Njoo ongee kidogo ilivyokuwa. Na mimi niko rohoni. Njoo. Sikiliza, sikiliza anapoongea Charles.
Bwana asifiwe. Mimi niliwahi kufika eneo nikafika, nilipofika so jua halikutokea sehemu nyingine, lakini nilipofika sikuiona njia ambayo nimeingilia. Kwa hiyo nikashangaa sasa, yani nilichukua muda mrefu sana.
Kutoka pale. Sawa. Sasa haya maeneo anakuwa ameyafunga. Nikamtaka dogo ili unaweza kuzunguka siku nzima. Halafu pale ndo anaanza kuonyesha Mungu madhabahu ya shetani. Halafu pale pale jirani kuna nyumba nzuri imejengwa. Unapitaga unaona hamna eneo, kuna nyumba zimejaa. Kumbe zile nyumba ni upepo, ila eneo halisi lipo. Kwa mfano kuna watu walikuwa wanapita hapa wanaona majani machaka, mimi nikipita naona jengo la kanisa. Tunatofautiana namna kuona. Kwa hiyo nimepita na rafiki yangu pale, Samson. Tulipita wote. Si ulikuwa wewe kwenye ule mtaa? Nikakwambia nilikuwa na unlock mtaa. Huyu alikuwa ameshachanganyikiwa, amekumbuka. Akaniambia hivi, pastor, akaniambia pastor, tulikuwa tunaenda hivi bwana, sio hivi. Hivi ni wapi? Nikamwambia sikiliza vizuri, nilikuwa na unlock pattern za mtaa kama nilichokifanya leo. Ile njia nilikuwa sioni mzee. Si unaelewa? Mpaka nimepita kufanyaje? Kwa unlock. Kwa hiyo tutaomba, tutaisemesha mitaa. Mitaa iliyokuwa imekufa iwe hai. Watu waliokuwa wamekufa wawe hai. Watu waliokuwa wamerogwa wawe hai. Watu waliokuwa wamefungwa wafunguliwe. Tunasemesha kwa neno. Enyi mliokufa kwenye mitaa, njia zilizokufa hazipitiki, tunaziamsha kwa jina la Yesu. Watu wataanza kuona makanisa, wataona makanisa. Waliokuwa wamefungwa macho wasione madhehebu, wasione kanisa, wanaona madhehebu, hawataona madhehebu, wataona kanisa la kweli la Mungu. Sema amen. Ukiona mtu amekuja ibadani anasema nilisikia tu nikajikuta tu nimekuja ibadani, huyo anakuwa ameletwa na Mungu, amefunguliwa macho, anaona. Na anasema nilikuwa naona tu kama vile kanisa, lakini sielewi kama ni kanisa. Ndo amekuja sasa. Watu watakuja katika jina la Yesu.
Amen. Amina.
Ninamalizia jambo la ngapi? Jambo la ngapi? La tano, eh? Tumalizie hilo. Mimi nitabaki na watu wangapi hapa? Okay, tutaomba kidogo lakini hatuwezi kulala tu bila kusukumizia maombi. Maombi ni chai ya neno. Sawa? Lazima tufike saa 10:30. Sawa? Tunaomba tunafika saa 10 na ngapi? Ndio mkapumzike nyumbani. Sawa eh?
Amina.
Haya. Sikilize vizuri. Sikilize vizuri. Hatua ya tano ya neno. Hapo nimekuambia kulifanyaje? Kulisoma, si ndio? Unapokuwa unalisoma, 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 linakuwa linajaa.
Linakupa image sahihi, linakupa mtazamo sahihi, linafungua akili yako vizuri, unaanza kuona kwa usahihi. Kwa mfano, mimi ngoja niseme tena, humble by humbleness, yaani kwa unyenyekevu wote kabisa, kwa unyenyekevu wote mnaonitazama, kwa unyenyekevu wote, ukiona nimesema mtu ni mchawi, ni mchawi kweli. Ukiona nimesema mtu amerogwa, amerogwa kweli, sibahatishi. Mstari wa 28, ndani yake tunakwenda na kuwa na uhai wetu na kuwa na uzima wetu. Ngoja tusome Matendo 17 mstari wa 28. Anasema hivi, kwa maana ndani yake, tuanzie mstari wa 24 ili nikupe picha halisi. Anasema hivi, Mungu aliyefanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo yeye, kwa kuwa ni Bwana wa mbinguni na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji kitu chochote. Yaani Mungu anajitosheleza hata kabla hujaja kuroga kanisa hili likue, anajitosheleza kulikuza hata bila wewe mchawi kuja kuturoga ili tushughulike nawe kwenye maombi kwa jina la Yesu, pumbavu toka. Tunajitosheleza. Kanisa lingekuwa bila hata kuturoga, ila ukija hapa kwa sababu kuna neno, tunajua wewe ni mchawi, kwa sababu ndani yake tunaishi, ndani yake tunafanyaje? Tunakwenda na kuwa na uzima wetu. Sisi tuna uzima wa neno, hatuna uzima wa kuua watu ili tuishi. Kama yule niliyemkemea kwenye gari amevaa bangili, nikamwambia wewe hilo bangili lako limekula watu 7. Aliamka, na tulivyofika mjini kwenye ofisi yake sasa, alivyoniona tu mimi akakimbia. Mchawi wako wawili wawili duniani. Wewe usifikiri tu nasema umemkuta mtu unamwambia ese nimekufananisha ni wewe. Alikuwa alishajibadilisha akawa kabinti, kumbe ni mzee wa miaka 100. Ameshatafuna wenzake 7. Anaishi kwa miaka yao. Ndio maana mchawi unaweza ukakuta kabibi kabisa kana mvi. Hako kama ni kachawi. Watu wa Mungu kwa nini hawi na miaka mingi? Kwa sababu walishamkataa Yesu, hawezi kuwapa uzima wa milele wakiwa hapa duniani. Kwa hiyo kibibi kichawi unakiona kinatembea hivi na mkongojo, kimeshakula wajukuu zake 6, kimeshakula wadogo zake wale wa nyuma 20, kinatembea na mkongojo hapo, akitembea chenyewe. Sasa mwili si umesha expire, ila rohoni usiku kanaruka kama mbawa, kanaruka kama ndege hapo kabibi, kwa sababu kanaishi kwa uhai wawa kalio watafuna tafuna. Wewe uliyekuwa unatafuna, unatafuna wewe katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Nitadili nao mpaka waitike amina. Mimi sitaki ustaarabu kwenye huduma, sitaki. Mimi ni mbabe, sitaki ustaarabu kwenye huduma. Yaani ngoja nikuonyeshe ishara kwamba waga ninakasirika nikiona uchawi ndani ya mtu. Mimi yani nikiona tu uchawi, amerogwa au anaroga. Nitadili na huo uchawi kama umerogwa mpaka ukimbie. Alafu baada ya hapo nakukumbatia na naambia ubarikiwe mwanangu. Hebu simama kidogo. Simama kidogo. Simama tu kidogo. Naambia ubarikiwe mwanangu. Kabisa yani tena kwa upendo tu wote. Simama jazi. Namwambia ubarikiwe mwanangu, hongera. Tena kwa upendo wote. Kwa nini? Kwa sababu ukikutana na mtu aliyefungwa ukamfungua, unaanza kuona analia. Unajua kwa nini analia? Analia, anaumia kwa jinsi alivyokuwa anateswa na mtu ambaye amemuona, yani ni kijamaa kimoja kibovu kibovu hivi, angeamua kukitandika, anasema ngoja. Anayeokoka akiwa amefungwa vifungo vya nguvu za giza, huwaga na hasira na shetani mpaka aseme shetani, Chazi, namna ulivyomshughulikia bado ana hamu na wewe, na mauzinzi yake na matama yake na mauchawi yake, bado ana hamu na wewe. Si mnasikiaga shuhuda za Chazi? Anasema Freemason, madhabahu, si mnasikiaga? Sasa unafikiri hajamshughulikia alipogundua ni yeye? Na alimgundulia wapi? Baada ya kuja Mwanza. Alikuwa ananisikia mimi naomba. Haya maombi unayosikiaga hapa mbele yalizaliwa huko kwenye mifungo binafsi. Mimi nilikuwa nimezamiria kufunga mwaka mzima 2022. Mwaka mzima, miezi 12, masaa 12. Ndio maana hata sasa hivi majuzi mlinipikia chakula sijui. Nani alinipakulia? Wewe ulivyopika. Niliacha chote, nikala nyama tu na mchuzi. Na silesi tatu za nini? Za mkate. Na sifi wakizika wanakuta wamezika wa kwao, mimi niko hai.
Amina.
Na kufufua wanashindwa, kwa sababu mimi nina uwezo wa kufufua mtu, wao hawana uwezo wa kufufua. Wakifufua anafufua mbwa, si walizika mbwa, anafufuka mbwa huyo huyo. Ndio hao wanaotusumbua usiku. Mungu aliyeniokoa atanitetea. Ninaongea hivi kwa ujasiri na makusudi. Kuna wakati Daudi alikuwa anachokoza vita, alafu anajificha. Wakija waviziao, wakija mawe yanashuka, wakija fimbo zinatembea. Mungu atawatembezea fimbo katika jina la Yesu.
Amina.
Sijitafutii vita, ninaongea kila ambacho Bwana ananiambia. Ninatiisha falme na mamlaka na wakuu wa giza kwa sauti. Wao si wanaongeaga na sisi tunaongea. Nyinyi mnaongea kwa siri, sisi tutaongea hadharani na mtapigwa katika jina la Yesu.
Amen.
Maroho ya uzinzi yale, makahaba, majini mahaba yale. Majini yanakucha. Nitazame vizuri hata kama unasinzia nitazame. Majini yana makucha marefu hivi. Chazi. Majini rohoni yana makucha marefu. Unaweza ukamuona ni binti kabisa, ni mzuri, hana hata kucha. Ila kama ndani kuna pepo, hizi kucha, kwa mfano mimi nikinyosha mkono hivi, Roho Mtakatifu anapita hapa hivi. Anarefusha huu mkono. Ndio maana hata kama mtu yuko kule mkono na anaenda kwa sababu Roho Mtakatifu amefanyaje? Sasa jini rohoni anakucha kama za paka. Paka akiwa ametulia hivi ni mstaarabu, ila huwa kucha zinatoka. Sasa alinikamata hivi, nikawa naona nguvu ya damu ya Yesu. Wakati amenishika damu ya Yesu, akaanza kutapika damu hapa majuzi. Damu ya Yesu ina nguvu. Wewe umeokoka? Sema Bwana Yesu, ninaomba unisamehe dhambi zangu nilizokosea kwa kujua na kwa kutokujua.
Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu nilizokosea na kutokujua.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Futa jina langu kitabu cha uliandike cha uzima.
Kuanzia leo sitaondoka huko.
Kuanzia leo sitaondoka, fanya mkataba kwenye cha uzima, sitakufa, sitarogwa, sitaanguka katika dhambi, katika jina la Yesu.
Ninafanya mkataba wa kukaa kwenye hicho kitabu cha uzima. Sitakufa, sitarogwa, sitaanguka katika dhambi, katika jina la Yesu. Hamna kurudi nyuma. Ni forward forever, never backward.
Amina.
Forward forever, backward never. Nimeipata vizuri. Juzi nilikuwa nachanganya changanya. Forward forever, backward never. Nimeipata vizuri. Forward forever, backward never. Forward forever, backward never. Haya, tumemalizia hapo. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yao, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakaone ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Kwa maana ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu wa mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Huyo ni Daudi alisema hivyo, mtunga mashairi. Zaburi 145 mstari wa 18. Tumalizie pointi ya mwisho. Ni ya ngapi hiyo? Ya sita, si ndio? Ya tano. Liamini neno. Uweke imani thabiti kwenye neno la Mungu. Yaani wewe ni mtu ambaye una imani na neno. Kwa mfano, mtumishi wa Mungu Charles, nitazame. Unaniona mimi hivi? Nimefikia kiasi cha kuamini neno. Nikwambie kesho natumia shilingi ngapi? Kesho zikiwa nyingi sana zitakuwa laki hizi. Laki ngapi? Sinaliamini neno la utajiri. Pesa zikiwa nyingi sana zitakuwa laki hizi. Zikiwa kidogo zitakuwa laki hizi. Nimemaliza. Ikifika saa 12 njoo nikuonyeshe muamala. Naomba mic nyingine. Mimi naliamini neno kiasi hicho, naweza nikataja chochote. Naweza nikataja chochote. Naweza nikataja chochote. Sasa kwa wale ambao unakutaga ni wewe, usema wewe.
Wewe.
Wanaotumia neno vibaya. Anasema hivi, haya washirika wangu wote tokeni nje pale kuna majani. Haya anzeni kula majani. Wanatoka wanaanza kula majani. Washirika wangu ninawauza utumwani, wanauza utumwani. Hautauzwa katika jina la Yesu.
Amen.
Hautakuwa mtumwa katika jina la Yesu.
Amen.
Utalitumia neno kwa faida na litakupeleka mbali katika jina la Yesu.
Amen.
Ninaomba unapoanza kufanya hii hatua ya mwisho kabisa, uwe na uhakika utakayokuwa ukiyasema yatafanya kazi. Nimekuambia hatua ya tano ni kufanyaje?
Kuliamini.
Kuliamini. Haya, Warumi 10:17, imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Neno la Kristo lina sauti. Neno la Kristo ni sauti ya mwisho kwenye ufalme wa Mungu. Tuko pamoja? Neno la Kristo ni sauti ya mwisho kwenye ufalme wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo imani inakuja, inajengwa kwa kuendelea kulisikiliza. Kadiri unapoendelea kulisikiliza neno ndipo imani yako inafanyaje? Inakuwa na kuongezeka. Kadiri unapoendelea kulisikiliza neno ndipo imani yako inakuwa na kufanyaje? Na kuongezeka. Imani yako ikue na kuongezeka katika jina la Yesu.
Amina.
Liamini neno 100% katika jina la Yesu.
Amina.
Haya, Waibrania 11 mstari wa kwanza. Sasa neno ni Mungu. Unapomwamini Mungu umeliamini neno lake. Haya, nitakusomea na andiko lingine la mwisho hapa. Hiyo Waibrania anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani tuwafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vyote vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Vitu vinavyoonekana vikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Situlie, nishike hapa.
Unaelewa eh?
Shachoka.
Unaelewa vizuri? Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amina.
Mesha kinamalizia. Namalizia point ya mwisho. Umeona hilo jambo eh? Kuliamini neno. Sasa angalia Mambo ya Nyakati, nafikiri Nyakati wa pili ni Nyakati wa kwanza 20:20 au wa pili 20:20. Nyakati wa pili 20:20. Anasema hivi, aminini manabii na neno. Nyakati wa pili 20:20 anasema hivi, wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Na walipokuwa akitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, muaminini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyothibitika, na waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Kumwamini Mungu ni kuliamini neno. Sawa eh? Kumwamini Mungu ni kuliamini. Kwa hiyo amini neno kuliko kitu chochote. Mimi wasiamini maneno ya watu wa familia yangu kwa sababu ni ya uongo. Unaweza akaja kukwambia utakufa, siwezi kufa. Tutaona, ataona yeye, lakini hatakula. Si unaelewa eh? Tutaona, ataona yeye, mimi sitaona. Wafalme wa pili sura ya 7. Wafalme wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili kwa shairi, na shekeli langoni pa Samaria. Charles, tarehe yako ile ni vile vile na mimi tarehe yangu ni vile vile. Hakuna atakayepingua, hata kama akitokea shetani kutoka kuzimu leo, yule yule anaitwa nani? Lucifer, hawezi kubadilisha. Mbingu zimeshafanyaje? Zimeshatangaza. Sema amen.
Amen.
Si sawa eh? Eh. Kwa hiyo huyu neno la Bwana lilikuja wakadharau. Kulikuwa na mtu pale aliwazuia. Hii inazungumzwa kwa habari ya wakoma. Ngoja tuendelee mstari wa pili. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutafanyaje? Hutakula. Utaliona kwa macho lakini hutakula. Kanisa halitakuwa hilo. Linakuwa wewe unakuwa unapita tu barabarani pale, hawa walianza wawili, sasa hivi wako wengi, ndio lishakuwa hivyo. Sema liamini neno.
Amini neno.
Sema amini neno.
Amini neno.
Point ya mwisho kabisa, tamka neno. Mimi unayeniona hapa ni mtu ambaye natamka nini? Neno. Ninaliombea neno, nalitamka, natamka neno kweli kweli. Naomba Charles uje uombe hapa kwa dakika chache, na mimi nitaomba pia. Kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili, andika hiyo nani, Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 13. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 13. Biblia inasema hivi, lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, roho ile ile ya imani iliyotokana na nini? Kusikia neno. Ikiwa tuna roho ile ile ya imani kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Sisi nasi tuamini na kwa sababu hiyo twanena. Sisi nasi tuamini na kwa sababu hiyo tutafanyaje? Ukiliamini neno lazima uwe mtu ambaye unanena. Warumi 10 mstari wa 8 hadi wa 10. Warumi 10 mstari wa 8 hadi wa 10. Warumi 8 mstari wa 8 hadi wa 10. Anasema hivi, lakini lanenaje lile neno li karibu nawe katika kinywa chako? Neno likifika kinywani litamke.
Kwa mfano umesikia neno la mafanikio, tamka nitafanikiwa. Kwa mfano mimi nimetamka nimeenda Marekani, nishafika tayari. Ndio nimeshakwenda hivyo. Warumi 8 mstari wa 8 hadi wa 10 anasema hivi. Okay, ni Warumi 10 mstari wa 8, not 8. Warumi 10 mstari wa 8 mpaka mstari wa 10. Anasema hivi. Lakini yanenaje lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani lile neno la imani tulihubirilo. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kukiri na kuamini vinaendana. Lazima unatamka, nitakuwa tajiri, nitafanikiwa, sitazuiliwa, mimi ni mtu mkuu, wale wachawi hawataniweza, zile nguvu za giza za ukoo hazitanifanya chochote, ile nguvu iliyoko inanizuia kufika mbali haitanizuia tena. Unatamka neno. Unapotamka hivyo mambo yanakuwa yanatokea. Mungu akubariki wewe ambao umetufuatilia. Mimi naitwa Pastor Deus Bundala. Tunaingia kuomba. Tuombe kwa dakika chache. Naomba uombe pia kwa nguvu. Amen. Mungu akutunze, Mungu akubariki. Somo hili likawe baraka kwenye maisha yako na ulifanyie kazi neno la Mungu. Amen. Kata hiyo. Bonyeza katikati.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia, Mungu akubariki sana. Ni Pastor Deus Bundala, ABC Global Mwanza. Namba za simu napatikana kwa namba za 0765 18 79 59. Kanisa la ABC Global Mwanza, Pastor Deus. Niko hapa Mwanza Nyegezi. Nakukaribisha sana kwenye ibada zetu za Jumapili. Siku ya Jumapili tunakuwa na ibada kuanzia saa 2 mpaka saa 7 mchana. Lakini pia unaweza ukasave namba yangu hiyo kwa ajili ya kuwa unapata mafundisho mbalimbali. Mungu akubariki sana. Amen.